Vifaa hivyo vilivyogharimu shilingi milioni 42,903,000 vilikabidhiwa kwa Mama Mwanamwema Shein kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ZTE ya China, Bwana Lung Wen-wu. Makabidhiano hayo yamefanyika Ikulu ndogo Migombani na kuhudhuriwa na mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mama Asha Suleiman Idi, mke wa balozi mdogo wa China aliyoko Zanzibar, Mama Wu Yan, na viongozi mbalimbali. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Mama Mwanamwema Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi kwa ujumla wameridhishwa na mwitiko wako wa haraka kwa kusaidia waathirika hao.
Most gracious and the most merciful. We thank him for having enabled us to meet here today to support the flood victims. We pray to him to give relief and good health to all the people who are affected by the cholera outbreaks and grant happiness to those who are affected by floods in different parts of Unguja and Pemba.
Mkurugenzi mtendaji Bwana Yung Wen Wu amesema wako pamoja katika kutoa misaada kwa wananchi wa Zanzibar pale inapohitajika, kwani maafa hayo yamewaathiri hata wao.
You see, we have another kind of donation. Previously, we already reported we have some even medical devices that we think it's going to be very helpful for the cholera disease, and we will continue, continue and continue until our family member get rid of all this disease. That's our pleasure.
Mapema Mama Mwanamwema Shein na Mama Asha Suleiman Idi walipata fursa ya kuwatembelea waathirika waliopo kambi ya Mwanakwerekwe na kuwafariji. Pia alikabidhi vifaa mbalimbali kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Ndugu Joseph Abdallah Meza, kwa ajili ya waathirika hao. Waziri wa Kazi, Vijana, Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Waldin Castico, akizungumza kwa niaba ya Mama Mwanamwema Shein kambini hapo, amewataka waathirika hao kuwa wastahamilivu katika kipindi hichi kigumu, kwani serikali ipo pamoja nao.
Naomba niwatie moyo wa makusudi kwamba janga hili sio lenu peke yenu, ni jambo ambalo limeingia, na naamini tukitoka hapa sisi kwa kuwa ndio wachangiaji namba moja wa mazingira, wa kuelimisha watoto, tuelimishane. Tukitoka hapa tuwe na hatua nyingine ya kwenda kutunza usafi, kutunza mazingira, na tutakapokuwa tunashauriwa namna ya kujenga maeneo ya nyumba tuweze kuwashauri wanaohusika ili tuweze kuruhusu yale maji yanayozuia maji yanaleta msongamano na hatimaye kuleta maradhi haya.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.